Nilianza kufundisha kuhusu nyota au kibali au nuru. Biblia imezungumzia kama kauli nne. Imezungumzia nuru, ikazungumzia mwangaza, alafu ikazungumzia nyota. Lakini lugha kuu sana ambayo ilitumika nyakati za Agano la Kale ilikuwa inazungumza kama taa, manake inayoweza kuwa na nguvu wakati wa giza. Na ndivyo mwanadamu ameumbwa, kwa sababu kabla ya binadamu yule wa kwanza kuwekwa ulimwenguni, Mungu alitanguliza nuru akaiseti hili yule mwanadamu apite kwenye mwanga huo. Sasa wanaishi giza wengine, lakini nuru ni agano la mtu na Mungu. Yaani nyota yako ambayo unaona inazungumzwa katika historia tofauti kwamba inaweza kuharibu maisha, inaweza kuharibu mahusiano au ikakupinga kuingia kwenye mamlaka ambazo zilikuwa pengine zimekusudiwa. Ile nyota wameigawa wakaiweka kuwa sehemu ya nyota kama nyota, lakini pia Mungu ameizungumza kama nuru, na hiyo nuru ilithibitishwa katika mwili na Kristo alipokuwa amekuja ulimwenguni. Kwenye kitabu kile cha Yohana amezungumza habari za namna fulani kwamba yeye ndo nuru ya ulimwengu na mtu akimfuata yeye atakuwa na uzima tele. Alikuwa anaongea kama yeye ndio transformer ambaye anaweza akatransform nyota ya kila mtu. Lakini wengi wamechukua hiyo issue wakaingia nazo kwa waganga. Yaani mtu anaweza akaona nyota yake izungumzwe na mganga au aambiwe habari za nyota yake na mganga, lakini kumbe sivyo. Kwa hiyo dunia imechengwa hapo pale ambapo mtu anaifuata nyota kwenda kujua habari za nyota yake kwa mtu. Lakini Yesu alisema yeye ndiyo nuru ya ulimwengu, na mnaona vile alivyokuwa amemaliza kazi yake ya msalaba, kuna pazia la hekalu lilikatika. Maana yake kuliondoka partition, vile vizuizi ambavyo vilikuwa vinaweza kuzuia mtu kuona hatima yake, zile partition. Kwa hiyo lile pazia lilikatika kwa maana ya kuwafungua watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye ni nuru. Lakini pia sio tu pazia kukatika, lilipokuwa pazia limekatika, nchi nzima ikawa na giza kuu kwa takriban masaa 6. Dunia nzima ikawa giza. Yaani baada ya lile pazia kufanya nini? Kukatika. Alafu kabla ya pazia kukatika walikuwa wanaona mwanga huu wa kawaida. Sambamba na Mwanzo sura ile ya kwanza walikuwa wanaona. Lakini alipokuwa ameingia kwenye mamlaka sasa kuithibitisha kwa kila mtu kwamba kumeharibiwa, na yeye kaja kama Adamu wa pili kwa ajili ya kurejesha, kukomboa, ndio ilibidi lile pazia. Sasa ukijaribu kuwaza lilikuwa wapi lile pazia na lilikaaje msalabani, kwa sababu wanasema pazia la hekalu lilikuwa limefanya nini? Limekatika. Ni pale msalabani. Ni pale msalabani, sio mahali walipokuwa watu wanakutana. Lile pazia manake kuna eneo liliwekwa kama sehemu ya partition bila wanadamu kuona, walifungwa. Lakini alipoitoa roho yake lile pazia likafanya nini? Tutafundishana vizuri hapo Jumapili, Mungu ameshanipa ufahamu huo. Kwa hiyo likapasuka lile pazia la hekalu, alafu dunia nzima kukarudi lile giza. Yaani ilikuwa ni vice versa. Tafsiri yake likaja giza kuthibitisha kwamba pazia lililokuwa liko pale msalabani ilibidi likatike, alafu dunia irudiwe na giza, alafu baadaye ndo waione nuru baada ya pazia lile kukatika. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haikuishia hapo, yeye akashuka kuzimu kule kuzimu gizani, akanyang'anya zile mamlaka na nini. Lakini Biblia inasema kuna watu walikuwa wamekufa kabla ya hapo. Kuna watu walikuwa wamekufa miaka mingi sana, wakafufuka wale watu waliokufa, alafu wakaingia mjini kuyarudia makazi yao. Sio kitu chepesi, lakini kumbuka pazia la hekalu lilifanya nini? Lipasuka. Yaani zile partition, mtu asifikie maono yake, asifikie baraka zake. Kulikuwa kuna pazia katika nchi. Vita yote, vurugu yote inafanywa na wakina Kayafa kwa ajili ya vikao vya kumpoteza Kristo. Kumbe pazia lilikuwa limeishafunga kwamba watu hawawezi kuenjoy life. Asa kwenye mambo haya Ndio unaona kwamba leo Roho Mtakatifu amekuwa anafunua vitu hivi. Bwana asifiwe sana. Wacha tu nikupe verse moja hapa kwenye sura ya 10 Mathayo, kama utaweza kusogea hapo, alafu nikunukulie, alafu tuzungumze mambo machache, niweke msingi kwenye lile somo ambalo amefundisha Bishop wetu hapa Magdalena. Sura ya 10 hapo, ukiweza kusogea kwenye mstari huu wa 26. Anasema, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Ninyi, anasema, niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru. Na anasema, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana asifiwe. Huyo ndo anapashwa aogopeke. Lakini hawa ambao wamekuja wameharibu nyota yako, wameharibu nuru yako, kuna vitu ulikuwa unaviona sasa huvioni tena, kuna biashara ulikuwa unafanya sasa huifanyi tena, umewashikashika wachawi mtaani na nini, ndo anasema hao msiwaogope tena. Alafu anasema walifanya kwenye siri zao, lakini sasa yatafunuliwa. Hakuna jambo litakalostirika gizani alafu lisifunuliwe. Hakuna jambo litakalostirika, hata kama ni nguvu za giza, ni uchawi, ni jambo lolote linafanyika kwa siri, Yesu anasema litafunuliwa. Yani halitastirika kuendelea kuwa siri, litawekwa wazi. Ndio maana unaona anajaribu kusema hapa kwamba msiwaogope, kwa sababu hao bado ni watu ambao hawana uwezo wa kuua nini mwili wala roho. Anasema msiwaogope hao. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anazungumza juu ya habari hii ya kuiweka vizuri nyota ya kila mmoja iweze kuwaka. Ndio maana unaona tulivyokuwa tumesoma kitabu cha Zekaria, tukawa tumekutana na ile sura pale wakati Zekaria anazungumza, anaulizwa katika roho kama nabii kwamba umeona nini? Akasema mimi sijajua, lakini ninaona taa na kinara cha taa, na ninaona mbele yake kuna dhahabu na vitu hivi na hivi. Inaongelea kibali na mafanikio. Bwana asifiwe sana. Yaani hivi vitu anaulizwa nabii, mama ameongelea habari ya nabii kwamba kuna taarifa kabla haijaufikia ulimwengu, au kabla haijafikia wazazi wako, ndugu zako, lazima kuna mtu au ameandaliwa kama nabii ndo afunue kile kilichofichwa. Sema haleluya. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Sasa wengi walifanya mageuzi hapo, wakawafanya waganga wa kienyeji ndio manabii wa kutoa tafsiri za maisha yao. Na ndio maana unaona saa hii mtu ambaye anaendelea kufanya vitu kama hivyo, ufahamu wake ni mdogo na anakuwa hafanikiwi kwa viwango, anafanikiwa kidogo alafu anashuka. Bwana asifiwe sana. Na hasa kwa kipindi hiki ndio hawafanikiwi kabisa tena, kwa sababu tangu injili inahubiriwa kila mtaa, kila kona, kila eneo, kama neno linavyosema kwamba nyakati zinakuja injili itaingia kwenye sikio la kila mtu, hata wanyama wataisikia injili. Na hapo ndipo sasa anasema shetani hatakuwa na mamlaka tena ya kuharibu miili ya watakatifu. Bwana asifiwe. Sababu Yesu alipokuwa anajaribu kuiongelea nuru, kuna watu walikuwa wamekufa kwa kuonewa, wamekufa kabla ya wakati. Lakini yeye alipokuwa tayari ameingia kule kuzimu, uwezo wake ulikuwa unatawala hiyo nuru na kuweza kuiangamiza giza. Ndio maana alikwenda kule kuzimu, alafu akamnyang'anya Ibilisi funguo, Biblia inasema akarudi akawapa watu uhuru wao. Lakini kuna maiti ambazo zilikuwa zina miaka mingi, ni mifupa tu, hazikuonekana. Wakashangaa makaburini, watu wanafuka, wanakimbia kimbia kutafuta maisha mengine. Ufufuo haukuanza hivyo tu, lakini ulikuwa ndani ya connection ya nuru. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Kwa hiyo nikutangazie hata kile ambacho kwako kimekufa, kama ni biashara au mahusiano, tunayo mamlaka leo mchana huu kuirudisha na ikaonekana inatembea tena katika jina la Yesu. Sema haleluya. Mpe Yesu makofi mengi kama we ni mmoja wa mambo ambayo yameharibika. Haleluya.
Kwa hiyo una vitu viko hapo kwenye Mathayo ndo anazungumza, ukienda 28 ndo utakutana na hiyo habari. Sitaki kukupa maandiko mengi sana, lakini nataka tu uelewe kwamba nafasi hii ya sasa Mungu anataka atengeneze fahamu zako, kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine hujamwamini Mungu katika uhalisia, unamwamini Mungu katika mazungumzo na maneno. Hujamwamini Mungu kwenye uhalisia, unamwamini Mungu kwenye uhitaji. Hilo nalo liko hapo. Kuna mtu anamwamini Mungu kwenye uhitaji kwa sababu atazungumza naye kwa ajili ya tatizo lake, lakini haumwamini Mungu kwenye nafasi yako ya kujua umeumbwa na Mungu na lazima uweze kuwa na ukaribu na mahusiano naye hata kama hajajibu maombi yako. Sema amen. Kwa hiyo ni wakati ambao lazima Mungu afanye kitu kama wewe umejitoa kumwamini Mungu bila sababu. Bwana asifiwe sana. Ndio hiki unaona ukifunua kitabu cha Isaya na kupeleka tu kwenye mrejesho haraka haraka, Isaya tu ukiangalia hapo kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 62 na nikikusomea mstari ule wa pili, anajaribu kutambulisha kwamba kuna jina jipya utalipata baada ya nuru yako kuamka, alafu na mataifa wataanza kulijua jina lako kwa utukufu. Anasema hivi, anasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mpe Yesu makofi. Kwa sababu Mungu akikufanikisha kuna vitu lazima avibadilishe. Unaweza ukawa umezaliwa unaitwa Majuto au cha usiku au hivi na vile. Kwa hiyo wewe kwako mwanga huwa hauonekani, unaitwa cha usiku. Kwa hiyo wewe maisha yako yote ni usiku usiku tu, ni usiku usiku, hakuna kitu kinafanyika. Unawashuti watu, unawakamata watu uchawi na nini, lakini pia kuna shida kwenye jina, ambapo kwenye Methali 22 anasema aheri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Haleluya. Yaani lazima. Sasa na huku anasema ni wewe utaitwa jina nini? Jipya. Yaani kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 anamuinua Ibrahimu kumtoa kwenye familia iliyokuwa imejaa giza, kwa sababu baba yake Ibrahimu alikuwa ni mganga wa kienyeji na alikuwa anapiga piga ramli na Ibrahimu yuko hapo. Lakini Mungu wakati anamwambia ondoka kwenye nyumba ya baba yako na jamaa zako uende mpaka huko nitakako kuelekeza, anasema huko mimi nitalikuza jina lako. Kwa hiyo unaona nyota inaendana na jina. Ndio maana hapa anasema utaitwa jina jipya. Utaitwa jina jipya. Kama una lile jina tu ambalo unaona ulipewa na wazazi bado halijakamilika, hilo lilikuwa inatengeneza mfumo wa wewe kujulikana hata kwenye madarasa. Lakini jina hilo hilo inaweza kuwa shida pia. Ukawa umeitwa jina kwa interest ya shangazi au mjomba au interest ya baba mdogo, ukaitwa jina kwa sababu ya babu yako, na tabia ukakuwa zinafanana tabia za babu yako, magonjwa yakaja kama ya babu yako au bibi yako, ukaendelea kupita na hizo shida, ukapata tezi dume kwa sababu babu yako uliyechukua jina lake alikufa kwa tezi dume na alikuwa hamjui Mungu. Na hii ndio unakutana na watu wengi ni wazito sana, hata kwenye mambo ya Mungu watu wanakuwa ni wazito. Mtu anatamani afanye kitu fulani, anasikia uvivu kwa sababu ana ile roho imemvaa ya babu yake, ana roho ya bibi yake iliyokuwa inapingana na mafanikio na level ya maisha aliyokuwa nayo wakati ule na maisha ya sasa. Kuna vitu vingi ambavyo havikuwepo wakati ule, sasa hivi vipo. Akili zenyewe, masomo yenyewe yaliyoko mashuleni, pengine babu yako hakusoma na wewe umepewa jina lake na nyota yako inafanana na yeye, kwa sababu ana ushirika kwenye jina, manake ana ushirika kwenye nyota yako. Bwana asifiwe sana. Ana ushirika kwenye jina, na ndio maana utagundua kuna tabia ambazo wakikuziangalia kwako wanamkumbuka yule marehemu. Bwana asifiwe sana. Wanamkumbuka. Sasa ndo hapa Isaya anasema na mataifa wataona haki yako baada ya ukombozi, na wafalme wote watauona utukufu wako. Alafu anasema nawe utaitwa jina jipya ambalo yani Mungu atatoa kwamba umefanikiwa. Sasa hivi utaitwa mheshimiwa, utaitwa tajiri, utaitwa bosi, utaitwa mtu fulani. Anamwambia Ibrahimu, anamwambia sasa wewe hautaitwa tena Abraham, mimi nakupa jina jipya, kwa sababu ili Abraham ndo liliishi na hiyo nyota ya umaskini kwenye familia. Mtu ukifanikiwa lazima kuwe kuna jina jingine ambalo unapaswa kuitwa. Watu wanapokuja kwenye ofisi yako wasikufuate kama vile ulivyokuwa unafuatwa na wajomba zako, wakufuate kwa title nyingine. Ndo anamwambia Ibrahimu, sasa wewe hutaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu, kwa sababu miaka hii mingi hata uzazi wenyewe umekosa, pesa zimekosa, mifugo yenyewe imekosa, Hata kiuzazi haupo. Kwa hiyo bado jina ni hili hili, halifai. Anasema wacha nikupe jina jingine. Anampa jina jingine, ndo anamwambia sasa tunafanya agano ili maisha yako yawe mengine. Anamwambia sasa angalia, unaweza kufananisha hizi nyota au mavumbi ya nchi hii ukayafananisha na utajiri na uzao utakaopata duniani. Kwa hiyo Isaya anaposema mataifa watakutambua, watauona utukufu wako, maana yake ni kwamba kuna umaarufu. Utukufu, lugha nyepesi, ni umaarufu. Utukufu ni umaarufu. Kwa hiyo utakuwa maarufu. Umezaliwa kwenye ukoo wako na watu 17 wanakujua hao hao, lakini sasa unalazimika ujulikane nchi nzima kwa ajili ya kazi unazozifanya au neema ambayo ipo juu yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nilikuwa natoa tu tafsiri hiyo. Anasema kwamba hata ile habari ya giza ambalo watu wameliishi, anasema kuna vitu vimefanyika watu hawajitambui. Huyu amechezewa, huyu ameharibiwa maisha, hajitambui, yuko gizani, hajui. Anasema hayo yaliyofanyika huko hayatafichika, yatafunuliwa. Sema amina. Sema yatafunuliwa. Ule uchawi uliozamishiwa utafunuliwa. Ule uharibifu uliofanyiwa utafunuliwa. Na baada ya kufunuliwa, anasema na mataifa wote watauona utukufu wako. Haleluya. Na mimi maombi yangu na dua uliyekuja kwenye madhabahu hii, tangu leo Mungu akabadilishe kalenda ya maisha yako. Ubadilishiwe kalenda ya maisha yako. Sema haleluya. Naona eh? Ukisoma kitabu kile cha Isaya tena hapo 60 ukianzia mstari wa 19 anaongelea jua. 60. Anasema jua halitakuwa na nuru, halitakuwa na nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako. Sijui mnaelewa na kinachozungumzika hapa. Bi yake anasema na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Sasa ndo unakutana na wewe una spirit ya mjomba inakuzuia zuia habari za ibada. Ukitaka kwenda ibadani nauli imekosa, ukitaka utafunguliwa wapi? Utafunguliwa wapi? Kwa sababu mzunguko wako wote unahesabu failure. Nisikilize vizuri. Matembezi yako kila mtaa unapoingia hata kutafuta kazi, kuna alama inakuhesabu failure, yani imekuandika failure. Kwa hiyo hata kama utaingia kwenye mahusiano bado kuna nembo inaitwa failure. Nilifundisha neno linaitwa marufuku, tutarudia huko mbele. Kuna failure, yani kila unapotembea wewe umeonekana ni mtu aliyefeli. Unakutana unasalimiana na watu lakini kuna failure. Kuna failure. Sasa failure ile inapotelea wapi? Ukienda zahanati failure ipo. Unaongea na madaktari wanachukua vipimo, failure ipo. Lakini ukija kwenye madhabahu ambayo imejaa nuru, ile failure inaanza kuyeyuka. Hapa haihesabiki failure, unaanza kuhesabika kuwa winner. Inua mkono, sema haleluya. Unaanza kuwa winner. Failure haipo tena. Lakini ofisi zote duniani, hata ukienda kuomba kazi kwa waziri mkuu, bado kuna kitu kimeandikwa failure, yani wewe ni mtu uliyefeli. Ndio maana kuna vielelezo vitatakiwa kwako, vingine hata huna. Utafata ni mjomba kwa sababu ana ukoo na shangazi. Utafika pale atakwambia okay, bado kuna failure hapa, kuna hiki na hiki na hiki huwezi kupata. Nitakusaidiaje? Subiri tu nyumbani, tutaendelea kuangalia namna ya kukusaidia. Unaenda na failure. Utaenda sijui sehemu gani failure. Utajipendekeza kwenye vyama, uanze kupiga piga kelele. Wakati unapiga piga kelele na kubadilisha rangi za nguo zinazovaliwa na vyama, wewe hapo ni failure. Na wala chama hakiwezi kukusaidia, utakuwa failure. Utakuwa mpambe lakini bado ni failure. Ni sehemu moja tu ambayo ukiingia kwenye madhabahu ile failure inaanza kuhamishwa, maana pale pamezungumzwa kuwa nuru ya ulimwengu. Lakini kote utakakopita ni failure. Unaingia kuomba mtaji benki, wewe ni failure, na utauchukua ule mtaji. Wakikupa tu utashangaa pesa ile haizai. Failure. Bwana asifiwe sana. Yesu anaitoa roho yake, pazia la hekalu linafanyaje? Linapasuka kwa ajili ya kuondoa zile failure za ulimwengu, na yeye ndiyo nuru. Na sasa Yesu hafanyi kazi kila mahali, ila yuko kila mahali, ila hafanyi huduma kila mahali, ila yuko kila mahali. Ukiingia chooni yupo, kwa sababu ni roho. Ukiingia kwenye ngoma za kienyeji yupo, ni roho. Lakini ili aweze kuoperate Ana eneo maalumu ndio anataka kuoperate. Kwa hiyo mpaka uingie kwenye engo maalum. Alimtembelea dada mmoja kwa kupitia malaika, akampa siku za kuwa amepata nini? Mtoto. Alafu huyu akasema mimi simjui mume. Mimi simjui nini? Mume. Wakati wa maandalizi ya ujio wake kuondoa hizo feria. Huyu akasema mimi simjui mume, kwa sababu utaratibu lazima awepo mume na mke, alafu kufanyike tukio. Alifundisha mtu akasema kuna tukio. Mzee wa tukio ubarikiwe sana. Lazima kuwepo tukio, alafu ndio mambo mengine yafanyike. Yule dada akasema hapana, mimi sina tukio na sitegemei tukio lolote kwa haraka. Akasema hapana, kuna tukio la kiroho litakuja kiroho na wewe utapata nini? Mtoto. Ndio ujio wa Kristo. Alafu yeye ndio unaona anapasua pazia la nini? La hekalu. Ndio maana leo unaweza kuja na pressure na kansa, ukaja na roho ya kukataliwa, ukaja na akili za elimu kubwa sana kutoka huko ulikotoka, lakini kama bado una feria, manake hata ile elimu PhD haisaidii. Lakini ukisema tu Yesu ni Bwana na ukafata kanuni, ile feria inaondoka, unakuwa mtu mwingine. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna feria. Haleluya. Kuna feria. Nilikuwa naona hapo, nisomee hapo ambapo alikuwa anasema kwamba ameona bakuli. Ameona bakuli, kinara cha taa, amezungumza mianga. Huku kwenye Luka anasema tu habari ya nini? Ya kwamba taa yoyote huwa inawekwa nini? Inawekwa juu, haiwekwi chini wala haiwekwi uvunguni, inainuliwa inakaa juu. Ila kila anayetoka gizani akifika kwenye taa anasikia amani, nimeuona mwanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Somea hapo kidogo tu.
Zekaria 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Na yule malaika aliyesema nami
Na yule malaika aliyesema naye ndio.
akanijia mara ya pili, akaniambia kama akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake.
Ndio.
Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu.
Nimeona kinara cha taa cha dhahabu tupu, lakini ameamshwa kama mtu aamshwavyo usingizini.
Yes. Nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake.
Kina bakuli juu yake na taa saba juu yake.
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta
Alafu kulikuwa kuna mirija saba ambayo inapaswa kuleta mafuta
kwa taa zote zilizo juu yake.
kwa taa zote zilizokuwa zimewekwa hapo juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa unaona kuna maandalizi ya mtu kuwa namna fulani alivyo. Kuna maandalizi. Ukiona mtu ameinuka tu bila maandalizi haya yanayomhusu Mungu, atafika level fulani atashuka.
Kabisa.
Atafika level fulani atateremka chini.
Kabisa kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Atafika kiwango fulani hivi, atakuwa hata milionea, atashuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Huyu alivunia gizani, hakuvunia kwenye nuru. Watu wanaikimbilia giza. Nilisoma andiko Jumapili kama mnalo hapo. Watu waliikimbilia giza kwa sababu walikuwa wanaiogopa nuru. Hawakutaka nuru kuiendea kwa sababu nuru ina kasumba ya kukemea, ina kasumba ya kufunua. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema watu hawakuipenda nuru ila waliipenda giza. Kwa hiyo alijua Yesu yupo, lakini bado akawapenda waganga. Alijua Yesu yupo, bado akapenda makombe. Sasa mwisho wake inakuwa nini? Tusomee andiko hili.
Amen. Yohana 3 mstari wa 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
watu wakapenda giza kuliko nuru.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa sababu hawa matendo yao yalikuwa ni maovu, yani ni pando la Ibilisi, matendo yake ni maovu, ndio maana analipenda giza. Yani mtu akipenda giza, element ya giza ni matendo machafu. Mtu akipenda giza atapenda mambo ya kijinga, mambo yasiyofaa, atapenda kuua, atapenda kusengenya, atapenda kuiba, atapenda ufirauni.
Kwa sababu anaipenda giza. Huyu anaenda kutafuta pesa, ana giza. Anaenda kwa wale nao ambao wanasema kuna kopi ya nyota, yani kuna photocopy. Wanazungumza habari kama ni ya kweli kwamba kuna nyota mahali. Anakwenda ndo anasema watu wakaipenda nini? Giza kuliko nuru.
Giza kuliko nuru. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa sababu matendo yao yalikuwa ni maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya
Maana kila mtu ambaye anatenda mambo mabaya huwa anaichukia nuru.
huichukia nuru.
Kwa nini? Kwa sababu akienda kwenye nuru ataonekana. Wewe ulishaona mwizi anasikia amani kuvamia kuiba mahali ambapo taa zinawaka, kuna spotlight.
Haiwezekani.
Mwizi anapenda aibie gizani. Mchawi anapenda afanye mambo yake gizani. Rudia andiko.
Amen. Na hii ndiyo hukumu,
Anaanza na neno hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru,
na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
kwa sababu matendo yao yalikuwa ni maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Huichukia nuru, wala hawezi kuja kwenye nuru. Haleluya, mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Ndio maana unaweza ukapata msichana wa kazi mzuri sana, ukajua huyu atanifaa, akaja kwako, umeagiziwa kutoka mkoa gani huko, unajua mwenyewe, ukaona ni binti mzuri amekuja, ukamkea vizuri sana, ukampa na nguo hizi utaanza kuvaa, umetoa kijijini, ukampa na chakula kizuri na nini, lakini anakaa hapo, kesho yake tu anakuambia nataka kurudi nyumbani. Shida nini? Kesho yake tu hataki kazi. Tulionao kwenye familia, umemleta kwenye biashara yako, umempangia na mshahara ule ule aliyosema, wala mjabagei. Karibu, utafanya hii kazi, utafanya hii kazi, nitakulipa kwa wakati. Anaingia tu, anafanya siku tatu nne, anakwambia, unashangaa, anakuwa akikaa hivi analia peke yake. Nani kakukosea? Hamna. Analia tu peke yake. Anakuwa na majuto mengi ndani bila kujua. Sisi wa rohoni tunafahamu.
Hallelujah.
Anaanza kuumia. Ghafla anakwambia nataka nirudi nyumbani. Nini? Hujashinda njaa, hujafanya, hataki tu, hataki kabisa. Na wala hajisikii kuwa hapo. Anang'ang'ana mpaka unaamua kumsafirisha, unamrudisha. Akirudi tu kwao ana amani. Wamependa giza kuliko nuru. Na wakiivamia nuru, nuru wanaichukia kwa sababu inawakemea.
Yes.
Wewe ulishaona mzazi mkali anapendeka kwenye familia? Una wazazi wawili. Yule atakaye kusifia ujinga ujinga, ambaye hakemei, umeenda binti wa kike umerudi saa 8, mama kafungua tu mlango umeingia, baba akiunguruma tu, kwa nini amerudi usiku? Unajua atakuwa rafiki wa mama kuliko baba. Kwa nini? Ameipenda giza kuliko nuru. Muelewe vizuri sana, ili ni fundisho itawasaidia wa baba na wamama wote. Mtu akishakuwa anakemea vitu viovu hapendeki kwenye jamii pia.
Kabisa.
Watu wakapenda giza kuliko nuru. Na Mungu akileta nuru, usipoichangamkia nuru, anaihamishia mahali pengine. Shida ya giza. Hivi nikuulize swali, unafahamu nguvu ya mtu mwongo? Mtu mwongo ana marafiki wengi kuliko mkweli. Mtu yeyote mbea mbea ana marafiki, we humgusi. Anaweza akawapanga marafiki wakawa timu, wewe mwenye ukweli tu unapendaga ukweli ukweli, ukaonekana hufai kabisa. Na vikao watakavyokuwa na kuwekea wanakuwa ni timu, na hao wanaweza wakakuvunja moyo ukaonekana kama mchawi fulani, kwa sababu wao ni wengi. Lakini mtu mwenye nuru, Yesu kwa nini alichukiwa? Wewe hujawahi jiuliza? Israeli ilikuwa na watu zaidi ya milioni 4, lakini Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Alafu walioshuhudia mikutano yake Akifanya mkutano walikuwa wanaenda watu. Ndo akasema hivi, na hii ni hukumu. Watu wameipenda giza kuliko nuru. Alikuwa anaongea wakati anajua yuko kwenye picha gani. Mahali tumefika, ukiwa mkweli sana maisha yako yanakuwa hatarini. Kwa dunia hii, level tuliyoifikia sasa. Ukiwa mkweli sana maisha yako yako hatarini, yanaweza yasifike mbali. Watu wanapenda waambiwe vitu vya ajabu ajabu. Wapambwe pambwe, amefanya uzinzi apambwe. Ameiba apambwe tu. Amefanya hivi apambwe tu. Amekosea asiambiwe. Achekewe tu, umefanya vizuri. Hawakosi wa kumtia moyo mtu kwenye ujinga, huwa hawakosi. Leo hata ukianzisha dini ya kukaa uchi pale, utapata wafuasi, utaona na wengine wamevua hata wajui dini inaenda wapi. Uchi wa mnyama huwezi kukosa. Ikifika usiku watu wanavua nguo zote wanaenda pale kuabudu. Jinsia zote wanachanganyana pale. Ni imani. Watu wakapenda giza kuliko nuru. Ibada zao ni za gizani tu. Hakuna taa inawashwa pale. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya Haleluya. Labda wamekalili. Bwana asifiwe sana. Sasa shida ni kwamba leo tunapozungumza habari ya nyota, si lazima, kwa sababu kwanza tunaweza tukawa tunatengeneza kitu ambacho baadaye kitakupa uadui. Baadaye kitakupa uadui. Kwa sababu kuna level utaenda watu hawakutaka. Na wakianza kujua kuna level unaenda, unaweza ukashangaa uliokuwa nao karibu wote wanabadilika. Wanakuwa kinyume na wewe. Lakini nakwambia ukivuka hapo, Mungu anakuletea watakao kufanana mbele ya safari. Ndio maana niliwahi kuambia kwamba unapotukanwa ukiwa maskini, ukitukanwa ukiwa maskini, maumivu yake ni makali sana kuliko ukitukanwa ukiwa na mafanikio. Yaani unapita sehemu mtu anasema huyu maskini wa kutupa, na unasikia kweli na umelala njaa, inauma, unaweza ukakaa wiki nzima unalikumbuka hilo neno. Lakini leo ufanikiwe, una usafiri, una mambo yako, unaishi nyumba yako, usumbuliwi pango, alafu watu wasema huyu ni Freemason, na usikie dirishani kwako wanapita wanasema wewe ni Freemason, wanapita alafu uko dirishani uwasikie. Unafikiri utashinda nalo limekuuma? Kwa sababu gani? Unaishi kwako. Matukano yote unayotukanwa huna kitu yanauma mno.
Kabisa.
Lakini matukano utakayotukanwa una bando lako zuri, yani una fly tu. Na ukikutana nao huwachukii. Angalia Mungu alivyo ajabu.
Yes.
Ukikutana nao unawapenda. Kwa unajua kabisa hao walinisema vibaya, lakini ukikutana nao hai nzuri kutoka moyoni. Na vinywaji unaweza kuwaagizia.
Hallelujah.
Unajua Mungu akiwasha nuru ndani yako, kuna vitu anaviondoa. Kwanza hakufanyi kutunza mambo.
Yeah.
Hakufanyi kutunza uharibifu wa watu. Hakufanyi kuwa na maadui wa kudumu. Ukifanikiwa huna maadui wa kudumu. Ukishafanikiwa tu huna maadui wa kudumu. Wewe una maadui wa kudumu kwa sababu wote mnatazamana kwenye level moja. Kila siku wanakukalili vile huna, na wewe unaumia vile unavyowaona. Ulishamkuta mtu amefilisika, alikuwa na mali nyingi alafu akafilisika. Huwa anakuwa yani, kwanza akili yake hata akipita sehemu hamumjui. Akiona mmesimama hata watatu mnajadiliana jambo, anahisi mnamteta yeye alivyofilisika na hamumjui. Kwa hiyo adui huwa anatembea kwenye network. Sio tu kwamba anakufilisi anakuacha, kutoa juu anakushusha chini, bado anakomaa na wewe. Bado anakomaa na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliwahi kuwaeleza kitu kwamba tajiri huwezi kumkuta amepanga bia. Tajiri amepanga bia, ameeneza mezani, watu wanakunywa na yeye tajiri yuko pale. Huwezi kumkuta tajiri kabisa, umkute baa amepanga vyupa vingi, eti amekaa tajiri na wapambe pale anakunywa. Huyo ni maskini, ila kazipata hela za namna fulani. Lakini tajiri hakai sehemu hizo. Tajiri huwezi kumkuta amekomaa dukani anatafuta nguo ya kupendeza. Tajiri Yaani achambue nguo nzuri, akomae pale kwenye duka lisali moja. Yaani tajiri kwanza huwezi ukajua nguo ananunuliwa na nani. Sababu kuna watu wanaleta nguo yoyote, akivaa yeye kalizika. Pesa ni sabuni ya roho. Alishasafishwa roho, hivi ya mwilini hana shida. Pesa ni sabuni ya nini? Ya roho. Wewe mpelekee shati mbovu mbovu, yeye anatundika, anaona mambo yako sawa. Hii umekomaa kupendeza, makeup nini, huna kitu. Huna kitu. Sisemei wa mama. Wa mama ni sawa kwa sababu ni huruka yao, ni umbo lao. Lakini pia kuna maeneo ukizunguka unayakuta maanamake yale yanayofanya biashara yako pale, yana sura mbovu mbovu, lina hela, lina usafiri, sura yake ngumu kama ya bibi yake, halihangaiki na hiki wala kile, lina hela tu, haliwazi hata mambo yenu haya ya hisia hisia za mapenzi, haliwazi, liko bize, liko bize boda pale, linavusha jingine mawe haya ya madini, jingine inafanyaje, jingine inahesabu hela, liko rafu rafu, hangaiki eti sijui sabuni ya shilingi ngapi, sijui nini, lenyewe magadi, twende kazi. Bwana asifiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Mungu akalikuze jina lako, uheshimike na nyota yako iwe juu, sawa sawa na Isaya 62:2. Na mtu hawezi tu kuambia inuka ukaangaze. Inuka ukaangaze. Unajua kuangaza ni kutafuta. Hasa kuna level ya kutafuta, lakini kuna level ya kuutaka mwanga ukubadilishe wewe. Kwa sababu Yesu amegombana na watu, anasema wao waifuate nuru iwabadilishe. Kwani saa hizi mnatembea jua kali ndio umepata hela? Si unatembea mwanga unauona mzee Makaru kweupe mpaka Kariakoo, ndio umeenda hivi ndio unarudi na mamilioni. Inuka uangaze, maana yake unatakiwa uende unaangaza tu. Lakini Zekaria anazungumza kitu tofauti, anasema aliamshwa kama mtu aamshwavyo usingizini, manake akiwa haelewi chochote. Alafu akaulizwa na malaika, unaona nini? Ndio anaanza kufunguliwa macho, akasema ninaona kinara cha taa, alafu kuna bakuli, alafu ndani kuna dhahabu. Maana yake nyota yake inaanza kuwekwa kwenye viwango vya utajiri. Mimi silipendagi sana lile neno inuka uangaze, maana sijui nini yako. Mimi unajua hata sijawahi hata kulisema. Sijawahi. Kila mhubiri ana sehemu yake. Mimi siangazi. Mimi nataka nuru ibadilishe kitu ndani yangu.
Yes.
Ndio agizo la Kristo.
Amen.
Amewaambia hata mitume, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Yes.
Atakayeamini na kubatizwa huyo ataiona nuru, ameokoka.
Amen.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Na Yesu hakuja kwa misheni ya timu. Biblia inasema yeye ni Mungu wa watu wenye mwili wote, lakini kwenye kufanya kitu anachambua.
Wenye mwili.
Ndio maana alichambua Petro, akamkuta kule jamaa amekesha usiku kucha, giza limetanda, hajavuna samaki yoyote hata wa mboga. Lakini alipowaita, Biblia inasema akawaita, wakarudi, akakaa nao kwenye moja ya kile chombo, akawafundisha. Kwanza ku brainwash, kubadilisha fikra zao.
Hallelujah.
Unajua hata hawa hapa unaweza ukaona kila mtu anataka mambo makubwa, lakini shida hapa pia lazima pabadilike. Pakibadilika hapa, panabadilika hapa.
Yes.
Mungu anadili na ufahamu alafu na moyo.
Kabisa.
Ndio hapo unaweza ukaanza kuona dalili. Mfanikishe ghafla mtu hapa milioni 100, mbwagie pap, ambaye hajawahi shika hela. Umempa kifo. Kwa sababu kuna vitu atakurupuka kuvifanya leo na kesho. Anapoteza maisha. Anapoteza maisha. Ndio maana kwa Mungu unajengwa kwanza, akili zako zinaanza kusogezwa, zinatengenezwa, ili hata siku unaanza kushika kitu, unaanza kuona hii ni madhabahu, sio mganga wa kienyeji.
Yeah. Amen.
Unajua kabisa hii ni nuru imenitembelea, lakini si vinginevyo.
Kabisa.
Nisomee pale tumalize.
Zekaria 4 mstari wake wa pili. Akaniuliza, unaona nini?
Twende kwenye Hesabu.
Ile Hesabu 8:10 na ngapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka uone tu kuna maana kubwa sana wewe kuwa vile ulivyo.
Amen.
Na Mungu atusaidie leo niombe na wewe alafu kuna vitu vianze kubadilika.
Amen.
Ehe.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni ukamwambie, utakapoziweka taa hizo taa saba zitatoa nuru hapo mbele ya kinara cha taa.
Ndio. Utakapoziweka taa Ehe.
Basi Haruni akafanya kinara cha taa. Basi Haruni akafanya akaziweka taa zake ili zitoe nuru hapo mbele ya kinara, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Na hii ndiyo kazi ya hicho kinara cha taa. Ilikuwa ni kazi ya ufuzi wa dhahabu.
Achana na hapo sasa. Lakini unaona kila kwenye nuru inaozungumzwa dhahabu, mzee Kamanzi.
Yes.
Kila nuru inazungumzwa dhahabu. Unajua hata hii dhahabu sio tu dhahabu. Huwa kuna kitu. Sasa kwa nini kila nuru inapozungumzwa, kila mwanga unapozungumzwa, Mungu anasema dhahabu? Alafu dhahabu ameiweka kwenye makundi mengi. Akasema dhahabu safi ni ile iliyopita kwenye nini? Moto ni majaribu.
Kwenye moto.
Moto ni nini? Ni majaribu.
Majaribu.
Kama moto ni majaribu, maana yake kwamba kuna eneo mpaka ufike uwe dhahabu, ni lazima kuna vitu umevishinda.
Amen.
Na kama umevishinda, maana yake ulikuwa gizani alafu umekuja nuruni.
Hallelujah.
Ndio thamani yako inaanza kujulikana. Leo wataanza kuonekana watofauti baada ya kuwasha nyota yake.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwenye ulimwengu wa roho sisi tukitakuwa nuru tunatengwa na giza, si ndio?
Yes.
Alikuja mama, njoo mama, njoo. Wewe wasaranga mwisho, njoo. Ni mara ya pili mama huyu. Alikuja juzi, msimuliona alivyokuwa anatembea. Alikuwa hali ngumu sana. Akaja ofisini, nikamwambia kaa mama hapo. Huyu angeenda kwa wahubiri wengine asingesaidika kwa sababu labda gharama kumuona mtumishi. Hasa alivyoingia ofisini nikamwambia kaa mama hapa. Amekaa, akajitambulisha, akasema mimi na maumivu makali. Nikamuuliza maumivu gani? Akaeleza situation yake ya ujauzito na nini, mambo anayopambana nayo na nini. Sasa kabla hajaanza maelezo marefu, mimi nikamuuliza swali. Nikamwambia mama, kuna dawa gani mbaya nyumbani kwako? Si ndio nilivyokuuliza? Nilimuuliza, kuna vitu vibaya sana ndani kwako ninaviona, na hivi vitu nikamwambia mimi ni dawa, maana wengine hao huwa wagumu kusema. Nikamwambia ni dawa mbaya za kienyeji. Zipo hazipo? Akasema zipo. Yangu aliniletea mtu mtaalamu nani, rafiki yangu sijui niende kwa mtaalamu, ikaenda ikarudi, baadaye mtaalamu akaniambia nifunge sijui kiunoni kitu gani, baadaye nikaumwa sana, nikampigia hali imezidi kuwa mbaya, akasema hata hivyo umepitiliza muda wa kufunga hiyo kitu kiunoni, toa tupa uvunguni na nini. Sasa anaona na mimba inataka kuharibika. Nikamuuliza, wewe unafikiri mimi nimejuaje? Akasema sijui. Nikamwambia sikuhudumii, kwako ni wapi? Akasema ni Saranga mwisho. Nikamwambia siwezi kukuhudumia kuileta nuru kwenye giza. Toka saa hii kabla sijakuhudumia, nenda mpaka kwako kakusanye vitu vyote ulivyopewa vya maagano vilivyoko chini ya uvungu niletee. Akasema ngoja hapa hapa nimpigie mama yangu avilete. Nikamwambia mpigie. Sasa wakati huo kwa sababu naendelea kuona watu, utanisubiri hapo nje. Kwanza akapiga. Nikamuuliza una vocha nitumie simu yangu tumpigie mama yako? Kwa sababu mimi niko kazini kiroho, nataka huyu afanikiwe. Kwa sababu ashategwa, alikuwa na roho ya mauti.
Amen.
Ilikuwa lazima anapojifungua na yeye afe na mtoto afe. Ibilisi alishaweka mtego wake pale, serious. Na yeye ukipata muda akakuadisia Kwa sababu baadaye ndo nilimwambia haya, anza kunihadisia. Ndo akaeleza vitu ambavyo Roho wa Mungu ameshanifunulia, nikamwambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikamweleza sasa, au tutumie simu yangu. Akasema ngoja, yangu ilikuwa imezima. Akapiga tena. Akasema hapokei simu. Mara wakapokea, wakawa wanaongea vitu gani wenyewe kule. Akarudia kupiga, simu yake ikazima. Nikamuondoa ofisini ili nifidie ile gap. Nikamwambia nenda kakae pale, shughulika na hiyo, hutahudumiwa mpaka ulete hivyo vitu, nataka tuviteketeze hapa ndio wewe uwe salama.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapotaka kukomboa uhai wa mtu haitaki mzaha. Unaweza ukaona tunapiga bra hapa usielewe, kwa sababu kuna giza limekufunga. Nikamwambia nenda. Alivyopiga piga simu hazieleweki na simu yake imezima, mbona akaita usafiri, akaenda mpaka kule. Alirudisha vile vitu jioni furushi. Uzi ule mweusi ukiuona unazunguka kama mara sita kiunoni. Nikamwambia damu, leta moto, leta mafuta nini, tukachoma. Nikamwambia sasa tunamweka huru na tunamhamishia kwenye nuru.
Yes.
Na sasa nikamwambia utajifungua salama na utafaidi kiumbe hiki kukinyonyesha mpaka utakiona mpaka uzee mwema. Ni mara ya pili. Ilikuwa ni lini? Juma ngapi ulikuja?
Jumanne.
Jumanne. Ilikuwa ni Jumanne, leo ni Alhamisi. Si ndio Mama Veda? Kwa hiyo leo ni mara yake ya ngapi? Ya pili. Si unamuona leo alivyo? Kwani leo ulivyo mbona ni tofauti na siku ile?
Niko tofauti, nimelala, nilikuwa silali usiku, nilikuwa silali saa 5, mimi nakesha macho hadi saa 11 asubuhi ndo nalala.
Ulikuwa ulali usiku. Umeona? Alikuwa halali kwa sababu kuna mizigo ndani. Sasa hapa tunaweza kuwa tunazungumza habari ya nuru na giza, mtu haelewi.
Ilikuwa ikifika mida ya saa 7, saa 8, yaani nahisi kama sina chochote tumboni, tumbo ni jepesi tu.
Nenda kakae mwanangu, Mungu ameshakunusuru. Hapa ndo mahali pako. Umenielewa? Utaishi na maisha yako yatasonga mbele na Yesu atakufanikisha. Itakuja siku yako ya kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Yusufu ili aje aende ikulu, ili aje afanikiwe, Mungu apeleka kwanza ndoto, akamuonyesha mwezi, jua na nyota, vitu vyenye mwanga. Sijui mnanielewa. Ndo anamfunulia hivi vitu vya thamani ili amjue kwamba kesho yake, leo ni maskini, leo ni mtoto wa familia, lakini lazima amletee vitu vya thamani avione, kwa sababu ndio atakavyokwenda kuvimiliki. Ukienda mbele kwenye 41 utakuta Farao wa rais wa nchi anavua cheni yake kama hii ya dhahabu ya thamani na pete, anamkabidhi Yusufu. Aliviota. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana watu tulikuwa tunajaribu kuwaelekeza issue za ndoto, wengi wamepoteza haki zao kwenye ndoto. Wewe ukiota umeota jini mahaba, umeota mume amekushika hivi na humjui sura, huijui na nini na nini, vitu vinaharibika tu. Bwana asifiwe sana. Lakini Yusufu anataka kwenda ikulu, kuna miaka 20 na kitu mbele. Kuna miaka 20 na kitu. Kile alichokiona Mungu ameshamwambia, wewe na kutoa gizani. Hapa bado mko kwenye giza tu. Mwenye neema ni baba yenu, lakini nyie watoto wote hapa nyie sana mtasubiri kugombania mirasi. Sasa wewe nataka nikuchomoe tofauti na wenzio. Ndo akamletea ndoto, akaona jua, akaona nyota, akaona mwezi. Zote ni nuru za ulimwengu. Na Yusufu ndo akaenda kuwa sehemu ya maisha mema. Lakini kitu ambacho Mungu hakukosea kufanya, Yusufu akazawadiwa na Farao vitu vya thamani kwa ajili ya ule wadhifa wake. Ndio maana wenzetu Roman Catholic ukimaliza elimu zao, umetoka kwenye zile elimu zao zote mpaka unakwenda kuvikwa upadri, lazima kutafutie wafadhili, upewe kadabokebeni, ka Hilux kawe karibu, utengenezewe mfumo wa maisha, kiwanja, kajumba sehemu, ili ukija kusimama hapa haupindishi ujumbe kwa ajili ya umaskini, umeshakuwa na vianzio. Sisi huku wa Pentekoste kwa nini wanajichanganya wengi? Maisha anakuja kuanza kuyatafutia hapa kwenye kusoma Biblia, ndo anatafutia maisha hapa, wakati wenzetu walishaandaliwa.
Ndio Farao anamwambia Yusufu, umetoka gerezani, huna ramani. Akavua cheni ya thamani akamvika, akavua pete akamvika. The same issue ukisoma kitabu cha Kutoka, Mungu amemwambia Musa, ndugu yako Haruni nataka nitumikie. Sasa tumshonee kwanza mavazi ya thamani, alafu kwenye lile joho moja tuweke vifungo vya marumaru, madini ya thamani, weka rubi, weka nini. Yani kifungo kimoja akitoa hivi akiuza ni utajiri. Na unajua hiyo issue ilitokana na wapi mzee nani, mzee Raymond? Ilitokana na kule wakati wameishu issue za ndama zile. Mungu anakwenda na historia stage. Kwa sababu ashaona Musa amechelewa kule, hawa ramani hazijatokea, au umaskini na nini, vurugu zikawa nyingi hapa, wakaanza usanii kutaka kuleta leta utapeli, mara kuchonga ndama na nini na nini. Ndio mwisho kumbe anakuja kumwambia hivi, sasa nataka na Haruni awe mtumishi, lakini kwanza yeye kwa sababu ana watoto wengi, naomba kwanza wewe Musa ambaye nishakupa mafanikio, nenda washonee nguo za thamani. Alafu kwa Haruni kama kuhani, joho utakalomvika tia vifungo vya thamani, almasi, dhahabu, nini, vyote vienee tokea juu mpaka chini, vifungo. Akikata kimoja hivi anunue gari. Akianza utumishi hana shida, akisoma neno analisoma lilivyo. Hawezi kusema mnione kwa 500,000, hawezi kusema sijui kitu gani, hawezi kuleta sanaa hizi. Anatoa direction kwamba hapa ni Mungu, tufanye hiki, tufanye hiki, tutafika. Hata kengeuka. Bwana asifiwe sana. Lakini huko kwingine unaweza kwenda macho yako mbele sana. Unajua kwenye uchungaji au kwenye utumishi siku hizi watu wanaendesha helikopta, kwa hiyo ukakimbia ukitafuta helikopta. Hawa watu hapa utawaacha Solembo, utawaweka mahali pagumu. Wewe unafikiri ni rahisi kumpokea mtu ambaye mtu humjui, aliko haribu hujui? Pengine yeye mwenyewe alikuwa mchawi, anawangia watoto wa wenzie, naye amemgeuka, ndio anakimbilia kwako umsaidie. Alafu wewe ukubali tu moja kwa moja kumhudumia bila gharama yoyote, alafu uhakikishe anafanikiwa. Na akienda, unajua kama binadamu walivyo, akienda harudishi hata sadaka wala shukurani. We umekomaaga tu asubuhi mpaka jioni, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, huna Mungu utaweza? Sio rahisi. Nyinyi wengine mko hapa ni watumishi, mtatumika, mtaona. Mungu akuletee watu hata zaidi ya hawa, uanze kukaa kuwasikiliza mmoja mmoja, na akili yako iwe fresh. Unachomshauri huyu ni kulingana na kesi yake, ni tofauti na huyu. Wa kwanza aje hujachoka, wa pili hujachoka, wa tatu hujachoka, na akili bado iko smart, na kila mmoja unampa mpaka njia za kumiliki muujiza, na watano na wasita, mpaka watu 40 kwa siku. Tukisimama hivi huwezi jua, lakini mimi ambaye niko field naelewa. Yaani kama sio Mungu nitachokea watu wanne watano tu. Nitasema mbona mnazidi kuleta watu wa kunisumbua? Binadamu. Lakini Mungu yuko ndani yangu, ananifanya kila ninapompokea mtu mimi nasikiliza mbingu inasema nini juu ya maisha yake, bila kujali gharama, bila kujali uovu, bila kujali mateso yake. Na bado wengine anatoka anaenda anafika mbele anatukana, hawa ni waongo, na umemsikiliza na umemhudumia, na bado anaweza aka create message akatuma akasema nyie wote ni wachizi tu. Akasema nyie wote ni matapeli, mmerundikana pale mnatapeli tapeli watu na hujachukua hata 100. Ni binadamu. Kazi hii kama haina Mungu kukuwekea nuru ndani, wewe utasema inuka uangaze. Hapa si pa kuinuka, hapa ni wewe kuomba nuru ingie ndani yako ikutendee muujiza. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Unaweza ukaangalia hata watumishi wenzangu pale, anaweza kaleta mtu na nini, ukaona ameleta wa kwanza, wa pili, wa tatu, unamuona kabisa hata princess anachoka, wa nne. Sijui mnanielewa. Akaja na Epi akaleta wa kwanza, akaleta wa pili, ukaanza kuona Epi amejileta na huku anajifanya kama yuko busy, anakimbia kwenda kunywa maji mbali. Ni wamewachoka watu kwa sababu neema hiyo yeye hana.
Wewe unakaa kusubiri mtu atokee. Epi yuko wapi? Yuko mamaliza, amekimbia huku, ameenda sijui wapi, ameenda chooni. Wanakuaga na visingizio. Mwingine anasingia ameenda chooni, Adamu ameshakaa pale, wameombea wanne. Kila saa anaenda ukojoa, utafikia ana tezi dume. Na akiona aibu sana anakuambiaje? Naenda mswalani. Sijui mnanielewa. Wanachoka. Lakini mimi niliye front leo, si nimetoka nimekaa redioni, nimekesha. Tunasinzia mpaka wenyewe tunaangaliana. Tumekesha redioni. Hatujalala. Lakini sasa hivi tuko hapa tunakuhudumia wewe huyu huyu. Mungu akubariki mama. Barikiwe sana mama. Amina, amina. Sijui mnanielewa. Yaani kama Yesu anasema hivi, yeye alifanyika kafara ili sisi tuwe nini? Tuwe hai. Ukuhani sio jambo simple, tunalazimika sisi kuvaa maumivu ya watu wengine. Na siku moja Mungu alinifundisha kitu kwamba mtu anapokuja mbele yangu akikaa physically, mimi sijui maumivu yake, lakini pengine ni lazima niingie kwenye ile nafsi, anapoanza kujieleza nisikie uchungu mimi, nisikie kulia mimi kwa yale anayoyapitia, ndio ishuke ile nguvu na hasira ya Roho Mtakatifu ya kuhakikisha namchomoa kwenye huo msiba. Ni lazima twende hivyo. Bila hivyo utachoka. Ubarikiwe sana. Bila hivyo utachoka. Wewe utabeba mzigo wa mtu ambaye humjui. Mtu mmoja tu kwako amekutoa nishai, umekuwa mzigo, unamtimua arudi kwao. Mtu mmoja tu kwenye familia yako akakutembelea tu. Tena mwingine hata ni ndugu wa mbali kidogo, naye yuko pale, anakujaga tu bila utaratibu, anaingia. Na wewe ukimwona unaanza kumchoka, unamwambia bwana, hapa sasa hivi mjini uje kwa utaratibu. Vyakula hapa ni gharama, rudi nyumbani na nini. Wakutafutie kazi ngazi hapa Dar es Salaam, unamsakizia kwingine. Punga mkono namna hii, sema Mungu akuepushe na hiyo hali, akutajirishe ili na wewe ukakusanye kundi la watu. Hey, sijui mnanielewa ndugu zangu. Kweli maisha unaweza ukasema kweli tunapigika, kweli tuna uchungu, na hasa unapopambana na vitu vyako binafsi unaona havijanyooka, lazima uwe na roho ya uchungu na hasira ndani. Wakati mwingine unawaangalia watu yani kwa hasira, unawaona watu kama vile yani wanakukera kwa sababu ya ugumu wa maisha ulionayo wewe mwenyewe. Alafu unakumbuka kwamba wewe mwenyewe hujafunguliwa, alafu kuna timu ya watu inakuja kwa lazima ikutegemee wewe, na wewe mwenyewe hujafunguliwa. Inauma hiyo. Inauma. Wewe mwenyewe life haijakaa vizuri, alafu kuna timu inakuja bila utaratibu, na wewe ndio kwanza unajipigania. Wanasema hujajipata. Alafu inakuja timu ya ambao hawajajipata zaidi yako, wanakaa pale kwa lazima. Bwana asifiwe sana. Sema haleluya. Lakini ni maombi yangu na dua, Mungu akainue nyota yako na maisha yako yakabadilike. Sana hawakutaka kumuelewa, lakini akawa mpole tu. Akaja akapata ndoto ya pili, akatafakari nafikiri namna gani awaeleze wamuelewe. Lakini kwa sababu ndoto ilikuwa lazima itajwe. Unajua kuna ndoto ambayo usipoisema umeiua. Ndio Mungu anamwambia Habakuki iandike ndoto hiyo ili kila apitaye aweze kuisoma kama maji. Na hii ndoto maana yake, tafsiri yake ni kwamba lazima ukiota ndoto usiimeze ndani. Ndoto lazima itoke ikalete vile vilivyoko nje ndani. Sijui mnanielewa? Umeota unavaa shela, lazima hii uitoe usemee, alafu ndio izunguke ikaitafute shela ilete hapa. Siku nyingine shela ivaliwe kwenye mwili. Sasa umeimeza ndani. Umeota unaendesha gari, umeota unaokota fedha, lazima hii ndoto isikae huku ndani, ipelekwe, izungumze hata mahali fulani, isemee kwenye dua yako. Mwambie Mungu, nimeota ndoto hii, wewe unajua, lakini sijaipenda. Kama ni ajali isitokee kwenye maisha yangu, na iua hii ajali isitokee. Unaua hiyo taarifa, unaipandia na sadaka. Unasema natoa na hii sadaka, hata nikinyamaza Sadaka izungumze kwamba ndoto hii siitaki. Nimeota ndoto na miliki mashamba, na miliki majumba ya kifahari. Nimeota hii ndoto, ndoto hii naizungumza aidha kwa kuhani au padri au mchungaji au shehe, naisema hii ndoto. Lakini ninapoisema, kwa kuwa nimependa niwe na hayo maisha ya hii ndoto, ninachukua na fungu hili ninatoa kwa ajili ya madhabahu au kwa ajili ya msikiti au kwa ajili ya mahali popote, ili hii ndoto ikawe halisi kwenye maisha yangu. Nisifunge kinywa changu wala kufumba macho kabla sijayaishi maisha ya hii ndoto. Hiyo ndoto lazima itatokea. Inua mikono miwili ukiwa umekaa, sema: Bwana Yesu, ninafungua neema yangu, uachilie nyota yangu na maisha yangu yabadilike. Tangu leo hii nipe kibali machoni pa wengine, nipe kukubalika kwenye jamii yote. Roho za laana na matamko yaliyo kinyume yawe mbali na maisha yangu kwa jina la Yesu. Tangu sasa katika ibada hizi za kuwasha nyota na kwa tribu hii, naomba ukafanye jambo, naomba ufanye jambo. Nipe uwezo, nipe ufahamu na unipe maarifa ya kumiliki vitu vya thamani tangu sasa. Sijasikia sauti yako, sema tangu sasa. Fungua milango kwenye ulimwengu wa roho. Hilo pazia la hekalu lililozuia likatike, nione neema, nione uponyaji, nione kibali na nishike pesa kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa umaskini umekaa wapi? Umaskini pia umekaa kwenye ndoto. Umaskini uko kwenye ndoto. Ndio maana mtu anaweza akaota ndoto mkupuo. Jana tulikuwa na Pastor Adam kule site Kibaha asubuhi. Tuliondoka asubuhi sana. Tukiwa tunaingia site, rafiki yangu mmoja mfanyabiashara mkubwa tu hapo Kariakoo akanipigia simu akasema ameota ndoto. Ndoto ya kwanza ameota anachukuliwa, yani ameweka saa yake nzuri ya thamani sehemu, alafu ile saa ikaibiwa. Alafu ilipoibiwa akakurupuka, ameumia, nani kaiba saa yangu kwenye ndoto tu. Akakimbia akasema, huyu mtu aliyeiba saa yangu nani? Alivyoangalia angalia hivi akasema, baadaye akawahisi watu fulani, jamani, nimechukua saa yangu. Wakawa wanacheka tu, wakawa wanacheka. Basi nirudishieni. Wakamwambia okay, tutakurudishia. Hajakaa sawa, akaona saa nyingine. Alafu akatokea mzungu akamwambia, brother, nimependa hii saa yako, naomba niinunue kwa gharama kubwa. Ndoto mbili siku tofauti. Nikamwambia kwenye kuibiwa saa, adui anaiba muda wako. Ukiona saa imeibiwa, ujue muda wako, majira yako yanaibiwa. Utakuja kuwa unashinda kijiweni, una kazi, unashinda kwenye Yanga na Simba, unashinda kwenye bao, unashinda kwenye hivi, una ramani, unabishania Arsenal na Liverpool. Muda wako umeibiwa. Hamna unachokijenga Ulaya, na hawakujui kama na wewe ni mshabiki wa Liverpool. Hawakujui. Hawakujui. Wewe unamjua mchezaji maarufu, unataja na pesa alizopewa kulipwa kuchezea hiyo timu kama vile kuwepo kwenye mkataba na unauhakikisha. Wao hawakujui. Muda wako utafia kijiweni. Lakini pale ambapo ndoto nyingine kwamba saa yake inataka kununuliwa na mzungu, maana yake ukifanyiwa deliverance, ukavuliwa ile roho ya kupoteza muda, ile roho ikalaaniwa, ikafutwa kwa sadaka kwamba wewe muda wako hautapotea, muda wako utakuwa mwingine, utafanikiwa. Hiyo lugha ndio inaleta ndoto ya pili, kwamba utakutana na watu wa thamani, watataka kununua ubia kwenye kampuni yako. Utaanzisha biashara hata ya mama ntilie. Atakuja mchina anasema na yeye anataka aingie ubia, alipe gharama za hilo eneo, mshiriki pamoja, mfanye biashara pamoja. Siku mbili tatu muda utaisha, anaenda kwao. Akifika kwao anasema nakutumia nauli uje huku ili utembee tembee, ubuni biashara zingine tukazifanye tena nchini kwako. Watu wengi wamefanikiwa.
Wewe usijiangalie kwa sababu eti sina mtaji, sina. Wewe mshike Mungu. Mungu anainua watu. Binadamu wote wako chini ya Mungu. Anaweza akakuinulia mmoja tu akamaliza ziki zako. Wewe umshiki Mungu. Umshiki Mungu. Biashara kidogo tu na manunguniko kibao. Jambo kidogo tu umeenda kijiweni hujauza, umeshika wachawi mtaa mzima. Wakati mwingine tunakuwa wachawi wa maisha yetu sisi wenyewe. Hatuendi na zile nini? Element za kiroho. Kuna wakati ukose kila kitu, alafu mshukuru Mungu, mimi najua wingu la leo halikuwa la kwangu, lakini kuanzia kesho ninajua nitapishana na wateja kwenye biashara hii. Kukosa kazi miaka 3 sio issue. Inawezekana ni muda wa matengenezo ili miaka 40 iliyobaki utembelee vitu vya thamani. Yaani kama ungeweza kufunuliwa mateso yako ya miaka 8, mateso yako ya miaka 10, ukafunuliwa kwamba ndio gharama ya kile unachoenda kukiishi kwa furaha, usingefanya fujo. Ungeanza kutulia tu, sema amen. Ungeanza kutulia tu. Ungekuja tu ukatulia kama Mama Veda, ukasema mimi natulia kumsubiri Bwana, ukatulia kama Pastor Epi Adamu Princess, ukasema si kesi. Shida kuna pressure ndani, kuna pressure ndani. Kuna pressure. Mimi lini nafanikiwa lini? Mbona muujiza umechelewa? Mbona hivi na hivi? Muujiza wa wapi? Muujiza hauchelewi. Ni ratiba za Mungu, ana kalenda yake. Pengine mwaka huu si wa kwako, na ujao si wa kwako, na ule mwingine si wa kwako. Sasa ndo unatakiwa utuulize sisi manabii. Sema amina. Tuanze kuchungulia kwamba wakati gani Mungu anataka akuinue. Alafu kuna vitu tunaweza kuelekeza kwamba okay, haya hayakuwa majira yako, lakini kuna wazembe kwenye haya majira. Sasa tunatumia nafasi ya huo uzembe wao, wewe uinuke mwaka huu. Kuna vitu vingine Mungu anafanya kwa sababu mmemgusa engo. Si ndio jamani? Hawa hamnielewi. Wewe unachukia kuzeekea nyumbani. Pengine ungeenda kwa mwanaume ungepigwa teke la tumbo ukafa. Serious. Kwa kuna mtu unaweza ukawa unakimbilia mafanikio, kumbe mafanikio ni yale ya kienyeji ambayo yatakutoa roho. Bora ungeendelea kuishi ukiwa normal standard. Kwa matajiri haupo, kwa maskini haupo. Lakini maisha yanaenda, unasalimiana na wananchi kila leo, na kuna namna fulani ya riziki ndogo ndogo ambazo zimewekwa kwa kila mtu hata asiye na dini. Ukaendelea kuishi. Usilaumu kuchelewa sehemu. Mimi nikutie moyo, we hujachelewa. Mambo mazuri yanakuja bila haraka, na kuna kitu utafanya kitashangaza watu. Hujachelewa. Hujachelewa. Alafu nifute ndoto ambazo ni mbaya kwenye maisha yako. Na wengine umeambukizwa tatizo, pengine ni pressure ilikuja kwenye ndoto, pengine ni sukari ilikuja kwenye ndoto, pengine ni damu ilibadilishwa kwenye ndoto, jini akaleta damu ya bandia, na leo kila ukienda vipimo wanakuambia kuna shida. Hiyo ni ndoto. Nataka tufute hizo taarifa, alafu Mungu alete ndoto zote za gharama, mambo mazuri yakasimame kwenye maisha yako. Hatuna mtu mwingine tunayependa afanikiwe kuliko wewe. Alafu sema amina.